Okay, nipe hiyo simu.
Simu? Ah, mimi sikupi simu yangu. Nini? Nini? Yesu wangu. Sweetie, mimi nilikuwa sijui kama ukipani kunakuwa hivyo.
Umezifuta.
Nimefuta muda gani wakati umefika tu hapa nimeficha simu. Haya, nimefuta muda gani? Mimi nimekuona tu kama unaingia getini. Yangu ilikuwa nikupigie simu. Nikakuona unaingia, nikazuka tu nikasema ngoja nimchallenge mume wangu. Nione ananipenda. Kawivu kapo. Nimegundua unanipenda sana. Yaani sikutegemea Manyanya kama ungepanic kiasi hicho.
Lakini umezingua sana. Unaweza kuchukulia hizi lakini hujui mimi jinsi ambavyo imenichukua. Kiasi ambacho ningekuwa na hasira za karibu ningekuweka hata kelebwa. Alafu tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Listen wife. Unajua kuna aina ya utani ambao unaweza ukamtania mwenzio ikawa ni mzuri wenye kufurahisha. Lakini kuna utani mwingine unaweza kaongeza matatizo mengine. Of course unajua ndoa yetu saizi imepitia katika trauma nzito sana siku chache zilizopita. Hatujasettle sawa sawa. Leo unarudisha tena drama ambazo ni zile zile zinaenda kuprovoke matatizo ambayo tumeyapitia. This is not good. Inaenda kuamsha hisia mbaya kati yetu. Sawa eh? Yeah, kwa hiyo make sure hauleti utani kama huu. Kwa mtu mwingine mwenye pressure hapa angekuwa kashafikiria vitu vingine labda. Kwa this is not good. Right? Sasa kwa sababu tayari umeshanisababishia ka pressure hapa, kajaka karoho, nakupa adhabu. Nataka unipatie dawa.
Haya, ngoja nikukumbatie.
Haitoshi.
Unataka nini tena sweetheart?
Yaani kwa haka kamshtuko kamoyo ulikonsababishia, kumbato mgandisho peke yake halitoshi. Ongeza dozi.
Unataka nifanye nini tena?
Nataka uniongeze dozi.
Usiniambie nichome ndani saa hizi.
Mimi sijui utanipa dozi gani, lakini unajua mimi nataka nini. Niongeze dozi.
Haya, twende.
Nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Pole mama yangu, maana tangu ile juzi nimekuacha hapo umezimia zimia. Sikuweza tena kupata muda wa kuongea na wewe. Kwa sababu yani nilikuwa busy hatari. Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu unaendelea vizuri, lakini hali yangu bado kidogo.
Pole shoga yangu. Hivi Mati, unajua hili swala mimi limeniuma sana. Yaani kitu alichokufanyia Manyanya ni zaidi ya unyama shoga yangu. Huko mtaani kote kumenuka. Habari ni moja tu. Mati kuachwa, Mati kuachwa. Kila unapopita. Kase, kwani imekuwaje Mati kaachwa? Yaani mpaka najisikia vibaya Mati. Leo nimeshindwa hata kumsuka mteja, alikuwa anaongelea mada hizo hizo. Shoga yako vipi? Mbona kaachwa? Tunasikia amekunywa hadi sumu. Mati, nilijisikia vibaya. Hakuna kitu kiliniuma kama hicho. Yaani najaribu kuvaa viatu vyako Mati, naona ni kiasi gani naumia.
Yaani najiona kabisa ninavyojaribu kumpenda mwanaume ambaye naamini ndo mwanaume sahihi kwenye maisha yangu, kumbe ni mwanaume tapeli, muongo, amekuja ameniaminisha na mimi nimelizika kwake nikaamini ndo mume wangu wa maisha. Kumbe yupo tu kunitumia kama toilet paper, amejichambia, amenitupa kule kwenye dustbin. Yaani amekuja amenifuja, amemaliza haja zake, tamaa zake za kimwili na kurudi sehemu ambayo anaona ni sahihi. Mati ni maumivu. Lakini Mati, mimi nilikwambia yule mme wa mtu siku yote akiamua kurudi njia kuu naumia shoga yangu. Lakini wewe ulikuwa unaniona mimi mbaya, sijui nakuonea wivu labda na maendeleo yako. Kumbe mimi haya mambo nishayaona kitambo. Mimi mwenzio waume za watu sio mambo yangu kabisa, sio vitu vyangu hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo shoga yangu, usije ukasubutu. Narudia tena, usije ukajaribu kumpa Manyanya nafasi nyingine kwenye maisha yako. Mati, utakufa. Haya, na ukue. Yaani hili lililotokea liwe funzo tosha kwako. Ukue Mati mdogo wangu. Acha mambo ya kuendekeza mapenzi, we bado mtoto mdogo. Haya. Shoga yangu sasa. Mimi nilikuja na kizawadi hapo kijuisi, kwa hiyo nikuletee.
Asante.
Kidogo tu na wewe.
Hapana kasi, inatosha. Sijisikii kufanya chochote.
Sawa.
Can you tell me about your experience?
Eh? Experience.
Tia aibu wewe. Hauwezi kwenda kupata kazi kama haujui Kiingereza. Lakini bado hujachelewa. Listen. Ticha Zungu app ni application ya kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa kutumia njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Imekuwa ikiwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kabisa kama wewe, lakini saizi ni mafundi. Hata ukiangalia kwenye application iko link ambayo inaonyesha mashuhuda wa watu ambao sasa hivi wako vizuri. Na sio mashuhuda tu, ina wafuasi wasiopungua 300,000 wanaoiamini na kuikubali kwa sababu pia iliwasaidia. Na kitu kingine usichokijua kuhusu Ticha Zungu app. Ticha Zungu app ndiyo application ya kwanza ya elimu inayoongoza Tanzania nzima. Na hata mimi Manyanya, am I sound intelligent? Ni kwa sababu ya Ticha Zungu app.
Ino dunia,
Basi baadaye shoga yangu.
ino dunia bwana.
Unaondoka? Hamna, nishamalizana naye huyo.
Mati mdogo wangu, I have a surprise for you. Shemeji yako amenialika out. Na mimi nimwambia siwezi kwenda peke yangu. Nataka niende mimi, wewe na Neda. Kwa hiyo kesho mapema naombeni mjiandae.
Lakini Daike, mi bado najisikia vibaya.
Mati, mimi sitaki kusikia hizo mambo. Hivi unadhani ukikaa ndani ndio utajisikia vizuri? Unatakiwa utoke nje, urefresh mind, ukutane na watu wapya. Ubadilishe mazingira. Mimi ninachotaka kusikia kwako ni unavaa nguo gani nikuandalie.
Yoyote tu dadangu utakayoona nzuri.
Hayo ndo maneno sasa.
Sweetheart. Babe. Yaani unajifanya umelala Manyanya, si tuko tunaongea hapa sasa hivi kweli? Babe. Amka bwana. Babe, emo amka.
Wife na nini?
Amka ukaoge, najua nikikuacha hapa haunyanyuki sasa hivi wewe.
Wife, nimechoka leo. Nimeamka vibaya. Niache kidogo nipumzike basi, baadaye mimi mwenyewe nitajiandaa nitaenda huko kazini.
Mtangulia wapi? Wewe uendi kazini saa hizi asubuhi? Au uko kazini kwenu mnajipangia muda wa kwenda?
Mimi nakwambia mwili wangu hauko sawa. Yaani hapa nahisi kama naumwa. Uniache tu kwanza. Kwanza leo kazini huko hamna kazi.
Mimi nikienda huko tuna appointment, kuna issue tu za muhuri. Sio nini sana. Kwa hiyo unaweza hata baadaye nikishakuwa niko vizuri nitaenda mwenyewe.
Sema tu unaona uvivu kunyanyuka hapo. Haya, nyanyuka kabla sijakutekenya.
Mbona kutekenyana mimi sitaki.
Nyanyuka.
Acha bwana. Basi.
Haya, nyanyuka, nyanyuka.
Basi.
Haya, nyanyuka sweetheart. Nyanyuka bwana.
Basi uje mimi mbavu zinauma. Mimi sitaki kucheka, usinifanyie hivi bwana.
Ah.
Basi nanyuka.
Nyanyuka. Ah, nyanyuka.
Nanyuka wewe bwana.
Nyanyuka. Nyanyuka sasa.
Nanyuka wewe.
Ah, nyanyuka.
Basi aje.
Ah, nyanyuka. Nyanyuka bwana, unajua unanikila.
Sawa.
Toka.
Mwanamke utaniua. Sasa sikia. Nimekubali kwenda kuoga. Lakini kwa sharti moja. Sawa. Tunaenda kuoga wote.
Ha. Hivi unajua mimi nimeshoga, nimepaka hadi mafuta eti.
Kwa hiyo mimi niende peke yangu. Basi niache kwanza mzee.
Okay, haya, twende tukaoge wote.
Tunaoga wote. Sawa.
Haya, twende.
Na najua wewe jinsi unavyonisuguaga huku vizuri. Niamshe, nishike hivi mkono. Mtoto. You killing me wife, you killing me.
Hem, twende bwana sweetheart.
Sawa.
Nipe, nipe, nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Mm. Tamu tamu, tamu tamu.
Mama Amani, mama mtumishi.
Mm?
Haya, mimi naondoka zangu ibadani. Kwa nadhani tutawasiliana baadaye.
Ngoja kwanza, ngoja.
Sindi, vipi tena unafanya nini?
Ngoja kwanza.
Wewe mbona sikuelewi jamani? Wewe manake usiku wote tumelala hapo bado unataka tena.
Amani. Vua bana. Sasa si unisikilize, kwani ukavua utapungukiwa nini?
Sindi, mbona
Vua bana.
hapana Sindi, mimi nachelewa ibadani lakini wewe nifanyie hivi lakini.
Vua sasa ili uwahi ibadani. Vua bana. Nini wewe Amani? Kwani ukafanya tu kitu kanisikiliza utapungukiwa nini? Ewa. Hapo sasa.
Asante. Haya, basi sawa. Sasa mimi nilikuwa na kiasi kidogo hapa. Kwa nilikuwa nakuomba ubaki na shilingi 1000 na mimi nibaki na 1000. Alafu baadaye kama Mungu atajali nitakurushia hela nyingine kwenye simu.
Hamna bana. Baki nayo tu. Sababu mimi siku ambazo nimekuja hapa kuna akiba nilikuwa nayo. Kwa hiyo tutaitumia leo na kesho. Na mimi kwa hizi siku mbili na utakuwa umekaa sawa.
Kwa hiyo hiyo unaweza ukatumia nauli, kanywa hata maji njiani, kwa hiyo hata usijali.
Haya. Sawa.
Alafu mimi mwenyewe nataka kupandisha huko juu. Kwa hiyo nisubiri nijiandae hapa tuongozane. Sawa. Kuna kitu nataka nisahau. Kitu nataka nisahau hapa.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Habari kiongozi.
Salama.
Ule mzigo hapa kiongozi.
Ah. Sasa sikutegemea kabisa kukuona maeneo ya public kama hivi kwa sababu issue yako ni hatari sana. Kwa nini unazurula?
Hapana, nakunywa kidogo ili nipunguze mawazo, maana hii kesi inanipa mawazo sana sana.
Sawa. Hizi nyaraka zote si zimekamilika?
Kiko sawa. Mimi nakutegemea wakili wangu.
Kwa sababu bila hizi mambo yako yatakuwa magumu sana, lakini kama zipo sawa tutamaliza. Sasa cha kufanya
Nakusikia.
tutawasiliana basi, nitakupigia.
Basi haina shida.
Manyanya, Manyanya.
Martin, listen. We don't have to talk about it anymore. Naelewa jinsi ambavyo utakuwa unajisikia. Naelewa pia jinsi ambavyo utakuwa umepitia. Lakini si peke yako, hata mimi napitia katika nyakati ngumu sana. Kuna muda sikutamani hata kuonana na wewe, nitamani niende huko mbali kokote. Oh my God, what is this? Lakini I'm sorry. Najua nitakuwa nimekukosea sana, najua nitakuwa nimekuumiza sana, lakini it's not me. I loved you and you know that I loved you. Na nilikuwa tayari kufanya chochote, even you ni shahidi. Since the last time tuna discuss kuhusu marriage, my plan is to marry you. But my family, my marriage imenibana, imenizidi nguvu. And sitaki niwe muongo katika hili, nimekamatika. And I'm sorry, hatuwezi kuwa pamoja tena. Nisamehe sana, but I can't do anything. Live your life, let me live mine. Kama kuna chochote ambacho utakuwa unanidai, I can pay you back. Kama kuna chochote ambacho utakuwa nimekukosea, naomba nisamehe sana Mati, lakini siwezi kuwa nayo tena.
Sawa, umesema unitaki, nimekubali. Lakini sasa hiki kitu nakipeleka wapi?
Kitu gani?
Hii mimba naipeleka wapi?
Can you tell me about your experience?
Eh? Experience.
Tia aibu wewe. Hauwezi kwenda kupata kazi kama haujui Kiingereza. Lakini bado hujachelewa. Listen. Ticha Zungu app ni application ya kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa kutumia njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Imekuwa ikiwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kabisa kama wewe, lakini saizi ni mafundi. Hata ukiangalia kwenye application iko link ambayo inaonyesha mashuhuda wa watu ambao sasa hivi wako vizuri. Na sio mashuhuda tu, Ina wafuasi wasiopungua 300,000 wanaoiamini na kuikubali kwa sababu pia iliwasaidia. Na kitu kingine usichokijua kuhusu Ticha Zungu app. Ticha Zungu app ndiyo application ya kwanza ya elimu inayoongoza Tanzania nzima. Na hata mimi Manyanya, am I sound intelligent? Ni kwa sababu ya Ticha Zungu app.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia.